Another good news from Gulf countries. Aha. Nitasoma Kizungu alafu tueleze kwa utaratibu. The Amnesty program covers all types of visas including tourist and expired residence visa. Those who were born with no documents can also avail at the Ministry of Rectify their status. Those who ran away from their sponsors can also apply. However, those who enter the country illegally are not eligible to apply for the amnesty. The ICP assure there will be no overstay fine nor a exit fee to be collected. Those who will opt to leave the country will not get the entry ban and they can return to the country anytime with the appropriate visa. Yani hapa kwa ufupi tuelezewe kwamba amnesty ni msamaha fulani ama ni huruma fulani, nitasema hivyo, ambayo ni kama program, ni huruma fulani ambayo ni ya program ambayo imetolewa kupitia hizi story za visas. Na hizi visa ambazo zimetolewa huruma ambazo tutaka kuziongelelea ni visa ambayo imekuwa expired, yani wewe unafanya kazi kwa nchi ya ile Waarabu na imekuwa expired ile visa yako, ama umeenda pale kama tourist visa na tourist visa. Alafu kuna ingine kwamba those who are born with no documents, kuna wale watoto ambao wanazaliwa kwenye hizo nchi ambazo hawana documents sahihi za kwamba wanastahili kuishi kwenye ile nchi, na labda wamekuwa kubwa ama labda wanaendelea na maisha yao. Alafu mwisho wa siku tukaambiwa hapa pia na wale ambao wamekimbia kwa waajiri zao ambao hawa ni wale makemboi, lakini tukasisitizwa ya kwamba wale ambao for those who enter the country illegally are not eligible to apply for the amnesty, yani wale ambao waliingia kwenye nchi kwa njia ambayo ni ya kujificha ama kwa njia ambayo ni ya nyuma ama kwa njia ambayo sio sahihi kabisa, ambao walikimbia. And for those who entered in the country illegally, yani hawakuingia na document kamili, hawakuwa na vibali vya kuingia kwenye nchi, hawajakuwa categorized kwenye hii program. Na hapa tunaongelea sana sana kuhusu UAE, United Arab of Emirates, yani hizi stories zao ndo wanaongelea, kwa sababu that's the country ambayo at the moment sahii tunaongelea watu wengi sana ambao wamekwama kwenye ile nchi na mpaka sahii wanatamani kurudi zao makwao, lakini kuna kitu ambacho kinawapeleka mbio mpaka sahii. Mwisho wa siku, kwa sababu wataambiwa walipe tikiti ya ndege, alafu wengine pia wataambiwa hata baada ya kwamba ushalipa tikiti ya ndege tayari, kurudi kwako wewe kwenye ile nchi itakuwa tatizo, kwa sababu utakuwa ushakuwa banned, na ukishakuwa banned kurudi itakuwa ngori. UAE visa amnesty overstaying resident to get discount airfares to fly back home. Yani anasema hivi, overstaying residents ama overstaying resident ni wale ambao wanafanya kazi pale ama wale ambao wamesafiri pale, either ulidanganywa na agent umesafiri to UAE na haujapata kazi, ama umekaa pale kazi imekuishia na unataka kurudi zako nyumbani, lakini sasa labda tikiti ya ndege ni expensive in a way that inabidi upige simu kwa familia yako nyumbani ama uambie Wakenya kwenye mtandao wa kuchangia pesa. Hapa nafikiri this is a good news to you ya kwamba imepewa discount kwa ndege tatu ambazo zimekuwa lines hapa ni Emirates Airways, Qatar Air, not Qatar Airways, nimezoea Qatar Airways, Etihad Airways na ingine Air Arabia Airways ambayo wamekubaliana na serikali ya UAE kupeana ama kuchukua pesa karibu na bure ili wewe usaidike kwenda zako nyumbani salama salmini, ambapo utakuwa hutaitishwa ile pesa ambayo ungeitishwa kama kawaida, ambayo labda ungeenda that time. So swali lingine likaja hapa, je, mtu atatoka vipi ama je, ni njia gani ambayo itamfanya mpaka mtu apate hiyo discount? Before tuende pale, acha tuanze kuangalia hizi visa exit pass validity, yani ile exit pass ukishapewa itakuwa ina muda gani ndio iweze kuisha, ama utapata muda gani mpaka iweze ionekane kampe kama this is the last time sahihi hauruhusiwi kutoka tena, kwa sababu we have already covered your exit time but you refused to exit the country. Hapo amesema bana, those who will leave the country will be given the exit pass or permit which is going to valid for only 14 days. So within those 14 days, kama utakuwa haujatoka kwenye ile nchi, the visa violator will be allowed to leave the country after settling the status without any administrative restriction preventing them to return, which means there will be no ban stamp On their passport and they can return ama they can enter back to UAE on valid visas. Yani once ukishatolewa, either wewe ni kemboi ama wewe umezalia pale, una mtoto pale na unataka kwenda na mtoto wako nyumbani, ama umekimbia kwa bosi wako, ama umepelekwa na agent kule amekudanganya, umekosa kazi, au umepiga job lakini job imekatikia katikati, na kurudi zako nyumbani, unafaa ujisalimishe kwenye vituo vya immigration ambao vinapatikana ndani ya UAE ili upate msaada wa kurudishwa zako nyumbani. Na hivyo hivyo, mwisho wa siku, hapo awali watu kama hawa sana sana wengi wao walikuwa wanapigwa ban ya kwamba hawezi wakarudi tena Abu Dhabi UAE hapo, lakini sasa wamesema ya kwamba bana, hata ikipitia hino situation utakuwa unaruhusiwa wewe kurudi zako ukishaenda zako kama ni nyumbani, nchi yote ambayo unaenda, you can be easily come back to UAE without being getting any ban. Na hivyo basi wakakwambia all previous fines and restriction however will be imposed automatically if the departure is not done within 14 days grace period. Yani baada ya siku 14 zile ambazo utakuwa umepewa na serikali ili utoke kwenye ile nchi, endapo zitaisha kabla wewe hauja exit, yani kabla wewe haujatoka kwenye ile nchi, basi zile restrictions ambazo zilikuwa ziko tayari juu yako ambazo ulikuwa umewekewa uhudumie kifungo pale ndani zitaanza upya, na hino favor itakuwa haijakupata ama hino favor itakutoka kwa sababu utakuwa umejiregister, na baada ya kujiregister ukakimbia tena mtaani au ukakimbia tena ndani ya miti, of which utabidi ukipatikana upitie ban ama usafirishwe mpaka nyumbani, lakini utapigwa ban ambayo itakuwa haikuwezeshi wewe kurudi tena kwenye hiyo nchi ya Kiarabu. So guys, I think it's a good time sahii mwenye yeyote yule amepata huu ujumbe hakikishe ameufikisha kwa yule rafiki yake ama yule mtu wake wa karibu ambaye yuko UAE sahii, ili aweze kupata hino information ili aweze kusaidika. Yule ambaye amekwama ndani ya Abu Dhabi UAE, tunaongelelea kwa ujumla, ambaye amekwama labda kwa sababu watu wengi sana tumeona ameenda kwenye maTikTok wakitafuta msaada kwa Wakenya wenzao, Tanzania wenzao, wa Uganda wenzao, yani wa nchi wenzao ama Afrika wenzao, ili waweze kusaidiwa na pesa ili wajilipie tikiti. Lakini ikitokea maswala kama haya, nafikiri it's a good move na it's a good news to everyone aweze kuifuatilia, na yule ambaye unajua wazi kabisa maybe hataweza kupatana na hino information because this information came from them as well. So kama unajua wazi kabisa ni ngumu mtu wako wewe apatane na hizo habari, please I do beg you mfikishie hizi habari kwa sababu this is Gulf Times. This is Gulf Times gazetted note ambayo ile kwa jana inaitwa Rukaya Al Qaeda. So wafikishieni hii una ujumbe ili waweze kusaidika kama venye mimi na wewe tumepata huu ujumbe, wale wahusika kamili ambao wamekwamilia sana sana Abu Dhabi waweze kupata huno msaada. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.